Karibu kwa mara nyingine katika udondozi wa magazeti ya Ujerumani kuhusu bara la Afrika wiki hii. Mimi ni Saumu Mwasimba. Gazeti la Frankfurter Allgemeine la mjini Frankfurt limeandika juu ya mazungumzo yake na kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu kuhusu mustakabali wa nchi yake baada ya Magufuli. Mhariri amemuuliza kiongozi huyo wa upinzani ikiwa anafikiri sasa kurudi Tanzania baada ya enzi ya Magufuli kumalizika kufuatia kifo chake cha ghafla. Tundu Lissu amejibu kwamba atarudi pale tu usalama wake utakapohakikishwa, lakini kwa maneno ya mdomo tu sio kitu kinachotosha kumpa uhakika huo. Tundu Lissu amesema anataka kuona kwa vitendo kwamba wahusika waliotaka kumuua miaka 4 iliyopita wanafikishwa mbele ya sheria. Kiongozi huyo wa upinzani ameendelea kumweleza mhariri wa gazeti la Frankfurter Allgemeine kwamba suala hilo halikuwahi kushughulikiwa na Magufuli. Hakutaka lishughulikiwe kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mpangaji wa tukio hilo. Kwa mujibu wa katiba, Bi Samia Suluhu ndiye aliyechukua madaraka ya kuwa kiongozi wa Tanzania, na mhariri wa gazeti hilo la mjini Frankfurt amemuuliza Tundu Lissu, je, kwa mtazamo wake anaamini kuna kitakachobadilika chini ya serikali ya mwanamama huyo? Jibu alilotoa mwanasiasa huyo mahiri ni kwamba Samia Suluhu yuko katika nafasi dhaifu kwa sababu kuu mbili. Moja ni kwamba ni rais mwanamke ambaye amezungukwa na jamii iliyohodhiwa na wanaume na anatokea Zanzibar. Atakuwa na kazi kubwa ya kuwashawishi Tanzania bara ambao urithi wa uongozi aliouacha Magufuli ndilo litakalokuwa tatizo kubwa. Alikuwa mtu wa utata asiyeeleweka, sio tu aliyekandamiza wapinzani, lakini takriban kila mmoja, ikiwemo wa ndani ya chama chake, uchumi na vyombo vya habari. Rais Samia Suluhu atapaswa kuamua ikiwa anataka kuendeleza urithi huo au kubadilisha mkondo. Hayo ndio maneno ya Tundu Lissu.
Vikosi vya usalama vya Myanmar vimewaua watu wasiopungua 91 hapo jana katika siku ya vurugu mbaya zaidi tangu jeshi la nchi hiyo lilipopindua serikali na kuchukua madaraka. Haya ni kwa mujibu wa kundi la Assistance Association for Political Prisoners AAPP linalofuatilia hali nchini humo, huku jeshi likifanya onyesho kubwa la nguvu kwa siku ya majeshi ya kila mwaka. Ghasia zilizuka katika eneo la katikati la Mandalay, huku vikosi vya ulinzi vikiwafyatulia risasi waandamanaji na kuwaua kiasi cha watu 10 katika miji tofauti, mmoja akiwa msichana mwenye umri wa miaka 14 huko Meiktila. Katika taarifa, kiongozi wa jeshi nchini humo Min Aung Hlaing ameonya kuwa matukio ya ugaidi hayatakubalika. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa katibu huyo amelaani mauaji hayo ya raia wanaowajumuisha watoto na vijana. Wakati huo huo, wakuu wa jeshi wa mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani, Uingereza, Japan na Korea Kusini wameungana kulaani matumizi ya nguvu kupita kiasi nchini Myanmar dhidi ya raia ambao hawajajihami. Katika taarifa pamoja isiyokuwa ya kawaida iliyotolewa jana, maafisa hao walisema kuwa jeshi la kitaalamu linafuata viwango vya kimataifa na lina jukumu la kuwalinda na sio kuwadhuru watu wake. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa wanavihimiza vikosi vya jeshi la Myanmar kuacha ghasia na kushughulikia kudumisha heshima na pia uadilifu wa watu wa Myanmar ambao limewapoteza kupitia hatua zake. Maputo. Wanamgambo wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS wameshika udhibiti wa mji mmoja kaskazini mwa Msumbiji na kuwaua watu kadhaa akiwemo mfanyakazi mmoja wa kigeni na kuilazimisha kampuni kubwa ya mafuta ya Ufaransa Total kusitisha shughuli zake katika mradi mkubwa wa gesi. Duru za usalama zimesema jana kuwa wanamgambo hao walianza kushambulia mji wa Palma katika mkoa wa kaskazini wa Cabo Delgado siku ya Jumatano na kuwalazimisha takriban watu 200 wanaowajumuisha wafanyakazi wa kigeni wa mradi huo wa gesi kutoka katika hoteli waliokuwa wamejificha. Shambulio hilo linafanyika muda mfupi baada ya kampuni ya Total kutangaza kuwa itaanza kurejea polepole ama kurejelea polepole shughuli zake katika eneo hilo ambazo zilikuwa zimesitishwa kufuatia mashambulio ya awali. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kuwa kiasi cha wafanyakazi 7 waliuawa katika ghasia za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na raia mmoja wa Afrika Kusini. Paris.
Ufaransa, Ubelgiji na Poland jana zimeimarisha vizuizi vya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona, huku visa vya maambukizi vikiongezeka barani Ulaya. Ufilipino nayo inajiandaa kwa hatua kali zaidi za vizuizi vya kudhibiti maambukizi, na Chile imewafungia takriban asilimia 80 ya raia wake. Ufaransa imekiri kuwa hali ni mbaya na kuimarisha vikwazo dhidi ya idara tatu zaidi mbali na 16 zilizo chini ya vikwazo hivyo vikali. Watu milioni 20 nchini Ufaransa pamoja na eneo la Paris wameorodheshwa kuishi katika maeneo hatari zaidi kwa maambukizo. Watu hawaruhusiwi kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 10 kutoka majumbani mwao bila sababu za msingi. Nchini Uingereza, Waziri Mkuu Boris Johnson amesema kampeni ya serikali ya kutoa chanjo kwa wingi iliyokuwa na tija pamoja na sera zinazonufaisha biashara kutaharakisha kufufuka kwa uchumi. Poland nayo imefunga maeneo ya kuangalia watoto kwa muda, viwanja vya michezo na saluni za kike na kiume. Kanuni za kuweka umbali kutoka mtu mmoja na mwingine pia zimeimarishwa. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Beijing. China Jumamosi imetangaza vikwazo vya kulipiza kisasi dhidi ya raia wa Marekani mmoja wa Kanada pamoja na shirika la kutetea haki za binadamu kujibu vikwazo vilivyowekwa wiki hii na mataifa hayo mawili kuhusiana na jinsi China inavyowaandama watu wa jamii ya Uighur. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema kuwa wanachama wawili wa tume ya kimataifa kuhusu uhuru wa dini wa kimataifa, Gail Manchin na Tony Perkins, pamoja na mbunge wa Canada Michael Chong na kamati ya bunge la Canada kuhusu haki za binadamu wamezuiwa kuingia China bara, Hong Kong na Macau. Chong alijibu kuwa vita hivyo ama vikwazo hivyo ni kama hatua ya kiburi. Kwa mujibu wa kundi hilo la kutetea haki, takriban watu milioni 1 jamii ya Uighur na wengine kutoka makundi mengine zaidi ya Kiislamu wamezuiliwa katika kambi kaskazini magharibi mwa jimbo la Xinjiang na kuilaumu mamlaka kwa kuwafanya wanawake kutopata ujauzito na kuwatumisha kwa nguvu. Roma. Meli ya shirika la msaada la Uhispania Open Arms imeokoa wahamiaji 88 waliokuwa wakisafiri kwa boti na kukwama katika bahari ya Mediterania. Haya ni kwa mujibu wa maafisa wa shirika hilo waliotangaza hayo hapo jana. Shirika hilo limesema kuwa miongoni mwa watu waliookolewa ni wanawake 7 na watoto 14. Meli hiyo ilikuwa imeondoka kwa ajili ya operesheni yake ya 82 kutoka bandari ya Syracuse katika kisiwa cha Sicily katika bahari ya Mediterania siku ya Alhamisi. Wafanyakazi hao waliokoa wakimbizi 146 katikati ya mwezi Februari na kuwapeleka Sicily. Boti ndogo zilizokuwa zimewabeba wahamiaji ziliondoka kwa wingi kutoka taifa la Libya lililogubikwa na vita kuelekea barani Ulaya. Kulingana na Umoja wa Mataifa, kufikia sasa zaidi ya wahamiaji 230 wamepoteza maisha katika bahari ya Mediterania wakijaribu kuvuka bahari hiyo mwaka huu. Hatimaye Minneapolis. Hoja za ufunguzi zitaanza kutolewa Jumatatu katika kesi dhidi ya afisa wa polisi mzungu anayetuhumiwa kumuua George Floyd, Marekani mweusi ambaye kifo chake kilinaswa kwenye video na kuzusha maandamano dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Marekani na duniani kote. Hoja hizo za ufunguzi zitaanza katika saa za alasiri kwenye mahakama hiyo iliyo chini ya ulinzi mkali katika kesi inayotarajiwa kudumu kwa takriban mwezi mmoja. Wanachama watano wa baraza la mahakama wamechaguliwa kusikiliza kesi hiyo mashuhuri. Chauvin aliyefutwa kazi kutoka idara ya polisi pamoja na maafisa wengine watatu wanakabiliwa na hadi kifungo cha miezi ama miaka 40 gerezani iwapo watapatikana na hatia ya
DW Mtu na Mazingira.
Mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka vyenye uhai na visivyo na uhai. Vitu vyenye uhai ni pamoja na mimea na wanyama, lakini visivyo na uhai ni pamoja na hewa, maji na ardhi. Kwa msingi huo, kiasili binadamu amekuwa akiyatawala mazingira ikiwa ni kwa ajili ya manufaa yake tangu kuwepo kwake duniani, na hata kusababisha miaka ya hivi karibuni nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania kuwa katika tishio la mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na uchafuzi wa mazingira unaofanywa na binadamu. Ni yangu matumaini hujambo mpenzi msikilizaji popote pale ulipo, na karibu sasa katika makala haya ya Mtu na Mazingira kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn, ambapo hii leo tunaangazia Juhudi mbalimbali zinazofanywa na asasi ya kiraia ya Habari Development Association nchini Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika harakati za kuyalinda na kuyatunza mazingira, ikiwa ni pamoja na kampeni ya upandaji miti katika wilaya.